Hatimaye mwanamichezo, tunakutana tena katika chaka lako pekee linalokufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo, hususan katika soka letu la Tanzania, ambapo mengi yanaendelea kujiri na mengi yanaendelea kutokea, lakini Richsports hatuko nyuma, tunakuletea zile updates zote za kimichezo ambazo unastahili kuzipata wewe mwanamichezo popote pale ulipo, ambapo leo hii kunako klabu ya Simba Sports ambayo kama ilivyo ada kunako mwezi August, yani mwezi wa 8, huwa wanaadhimisha sherehe za siku ya Simba Day, ambapo katika siku hiyo huwa kuna hafla mbalimbali zinaendelea, sherehe za hapa na pale, pamoja na utambulisho wa wachezaji mbalimbali ambao wanakuwa wamewasajili. Hali kadhalika ukiachana na yote hayo, kubwa zaidi linakuwa ni mtanange wa kirafiki ambao unachezwa katika siku hiyo, ambapo mtanange huo wengi wanatarajia kwamba Simba wataweza kucheza na timu ambayo itakuwa na daraja kubwa katika bara la Afrika, ambapo hapo awali wengi walikuwa wakichukua timu tu za kawaida, lakini hivi sasa Simba wanasema kwamba wameamua kufanya mapinduzi katika siku hiyo ya Simba Day, ambapo katika timu wanayohitaji kucheza nayo hivi sasa, ikiwa mwaka jana walicheza na TP Englebert Mazembe, mwaka huu wakiwa wametuma maombi yao ama barua ya maombi katika timu ambayo ndio mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu 2021 2022. Hapa si wengine basi nikiwazungumzia mabingwa wa nchini kule Morocco, ambapo mwaka jana Simba alienda kufanya pre-season yao huko. Hawa ni Wydad Casablanca, ambapo Simba wametuma barua yao ya maombi kuhusu ombi lao la mechi ya kirafiki ambayo itakwenda kuchezwa kunako siku ya Simba Day mnamo mwezi August 2022, ambapo siku hiyo Wydad Casablanca ndio watakuwa wageni waalikwa katika siku hiyo ambao wataenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports. Sasa je, Wydad Casablanca watakubali ombi la Simba Sports kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki kunako siku ya Simba Day? Mimi naye hatufahamu, mimi naye hatujui, lakini tayari barua imeshatumwa kuelekea katika klabu hiyo ya nchini Morocco, ambapo majibu yanaendelea kusubiriwa. Simba wamekubaliwa ama wamekataliwa juu ya ombi la mechi hiyo ya kirafiki. Ikumbukwe kwamba mechi hizi ni mojawapo ya mechi ambazo zinakuja kudhihirisha ama kuonesha mwanga kwa sajili ambazo zinafanywa na timu, kwamba je, tumefanya usajili uliotukuka ama kuna shida kidogo ambayo inabidi tuirekebishe sehemu, ambapo katika misimu iliyopita hapo nyuma huu umekuwa ni utaratibu wa mara kwa mara ukiendelea kufanywa na vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Hali kadhalika katika msimu uliopita pia Azam naye amekuwa akifanya jambo hilo kama alivyokuwa akifanya Simba pamoja na Yanga. Tusubiri nini ambacho watajibiwa Simba, nini ambacho kitakwenda kujili, tafanikiwa ombi lao la mechi ya kirafiki dhidi ya Wydad Casablanca ama la. Endelea kusalia katika channel yako pendwa kabisa ya Richsports kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kujiri. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuweza kupata taarifa zozote zile za kimichezo zinazoingia katika channel yako pendwa kabisa ya Richsports. Bonyeza alama ya kengele. Taarifa yote itakayowekwa basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa ni mmojawapo kati ya wanafamilia wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.